Vida kutoka Bona TV. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umeweza kuja nacho tena, tunaona kwamba umeonyesha jinsi gani hujaridhika na bado unaendelea kupambana. Lakini pia tunataka kufahamu ni vigezo gani ambavyo umeangalia kwa wasanii ambao umeweza kuwachagua kwenye kanivo yako hii. Lakini pia umezungumza swala la fursa kwa wafanyabiashara. Tunafahamu Konde alikuja na biashara ya kutembeza chakula kwenye gari. Biashara ile imeishia wapi? Je, tutaiona katika kanivo yako hii? Hilo hayo ni maswali yangu mawili.
Ningependa kwanza kujibu la pili. Nadhani kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, ilikuwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga inatakiwa utoe mkono wa kulia wa kushoto usisikie. Unapotoa mkono wa kulia inatakiwa kushoto usisikie. So tunaomba Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa bidii. The more tutakapozidi kupata riziki basi charity itaendelea, kwa sababu nimetoka mtaani, so nasikia faraja sana ninapomsaidia mtu yote ambaye yuko mtaani, hata kwa punje ya mtama. Kwa hiyo charity zitaendelea kuwepo, lakini ukizungumza kuhusu swala la vigezo, kwa bahati mbaya sana mimi huwa sipo katika kufanya selection kwa sababu mimi sio bora zaidi ya wasanii wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huwa wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia wanapokuja kwa swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje kubondi pamoja mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo, na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine na wewe ukapanga ile kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection, uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu, basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni letu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania, wengine tunawakaribisha kutoka nje.
Ya, kwa majina naitwa Farid, natokea Extra Media. Swali langu kwa uongozi wa WCB. Oh no. Uongozi wa okay.
Keep going, keep going.
Okay, sorry. Kwa uongozi wa Konde Gang. Swali langu ni kwamba kama lebo mnatumia mkakati gani?
Jamani, tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize, tunaomba. Ameteleza, teleza kupo jamani.
Okay. Kama uongozi mnatumia mikakati gani kukuza mziki wenu ili
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza mziki?
kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay.
Lakini swali la pili, umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ukimaanisha Aiora na zingine.
Ayola.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani ushakuongeaga kuhusiana na determination contract. Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Hari.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenye waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa, vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7, ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa. Swala la kuperform nyimbo zote, swala la termination of contract nadhani umerudi nyuma sana. Hilo swala tulishamaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kulipa kile ambacho niliambiwa nilipe ili ku make it peace, na hayo mambo tushavuka huko. Mimi na own master, kila content yangu unayoiona iko online. It means kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka mwisho na own master mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nayo Yalishapita. Nashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote kwa kuwa na mimi kipindi chote
Swali la mwisho bado.
Swali
kikubwa.
La mwisho. Naomba niulize la mwisho kwa niaba. Yalikuwa ni matatu eh?
waulize wanaume bwana.
Sawa. Kwenye kwanza hongera.
Wewe. Mnauliza wanaume bwana na nyie. Mimi naitwa Mkemia Mkuu.
Ndio.
Swali langu ni kwamba listi ni kubwa, wasanii ni wengi, lakini mwanzo tuliona kuna listi ambayo imetoka ambayo niliona kwenye page ya Harmonize na baadhi ya wasanii pia wakiwemo wa Tanzania. Moja kati ya msanii ni Jux pamoja na Darasa. Lakini baada ya hivyo tukaona kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Harmonize ama uongozi na uongozi wa wasanii wengine ambao tumewataja hapo. Tumesikia upande mmoja, tunataka kusikia pia kwa Harmonize. Lengo na dhumuni la show ni kuleta faraja na unatamani wasanii wote wa Kitanzania wahudhurie kwenye show yako. Lipi ambalo sasa unaweza kutuambia na kutuweka sawa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Ni kweli kumalizana na Jux na ni kweli kumalizana na Darasa? Tunahitaji majibu. Asante.
Kuongezea hapo hapo H Baba kwenye list ya yupo.
Na hata H Baba ambaye tunajua ni mwanafamilia wako.
Hata Country Boy
Hata Country Boy ambaye fanya naye party juzi basi.
Na pengine pia ujibu kwamba mimi naitwa Ali kutoka Kenya.
Maswali ya ngoma ngapi hayo?
Maswali ni mangapi sasa?
Kenya kumekuwa juzi kukawa na
Hebu tuhesabu.
Ni moja tu, sema lina vipengele vipengele.
Otile peke yake kwenye list ya Wakenya.
Kisha kwenye list hapo hapo.
Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia Mkuu.
kwanza niseme kitu kimoja. Hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja. Lengo letu ni kuona muziki wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kupublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tunaweza kupata.